Ya kutoa stress, unatoa stress gani? Mimi nina stress ambaye jamani, kuna mtu ameshare kwenye DM yangu anasema, DeeNaOtoyo, saidieni.
Eh, correct.
Working at home is very nice. Anasema mzee yuko nyumbani, anafanya kazi nyumbani from home, iko sawa, lakini shida inatokea kuwa moja.
Correct. From home. Eh, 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 eh,
Anasema wakiwa kwenye Zoom, hizo meeting zao za nyumbani za kamera, mzee anashinda akitaja jina ya mtu mmoja tu kwa hiyo ofisi,
eh. Ndiyo. Huh?
jina ya mrembo moja tu kwa hiyo ofisi.
Eh.
Ataongea, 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 all the project nini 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 nini.
D.
Nitatumia mfano ambao, thank you. D, D, mbona sikuoni? D, mbona kamera yako imejificha? D, ebu ebu ebu, is D still here? Yani ako nyumbani anafanya shughuli zake, lakini jina la D halitoki kwa mdomo wa mzee. Anasema kampuni zirudishe watu kwa ofisi.
That is a very, very stupid woman.
Hey, sasa unatukana tena watu wako na stress.
Ana ujinga, ana ulimbukeni, ana ulimbwende, ana umama. Sincerely speaking, hata angekuwa kazini, huyo huyo Dindi angekuwa akiongelesha naye.
Yes. Watu wangapi wako kwa hiyo Zoom meeting? Ofisi iko na D peke yake?
Sweetheart, kwa nini vile mtu ana handle business yake ikubother?
Darling. Kwa nini sikubother na mtu wako? Do you know there's no single day kutakuwa na mapenzi ambaye hayana wivu?
Do you know?
Mtu ambaye hana wivu na wewe Otoyo hakupendi.
Do you know unaweza ukakuta huyo D ndio most reliable person kwa kampuni, most knowledgeable, yani unamtakanga yeye anafanyanga vitu right.
Ameshakujibu kwamba yuko.
Kuna uwezekano huyu mtu na D hata wakifungiwa room moja utamkuta vile yako, hakuna kitu imemove, hakuna kitu imetangling, hakuna yani hata hajawahi fikiria D kimapenzi.
Unang'ang'ana nini na uso yake? Unajua hii issue ungeichukulia on another way, ama mimi nimefikiria kwa njia nyingine. Kuna matani ambayo yako ofisini na kuna matani ambayo yanapitilizwa. Kuna matani ambayo inafika point sasa, are we really colleagues ama kuna kitu kingine? Umeona?
Yeah.
Kuna tunataniana hapa sisi wote, mimi, wewe, huyu, lakini inafikaga point kuna matani ambayo utaona inavuka border.
Inafuka boda,
I think that is exactly what she was trying to say, kwamba nisikilize, kwamba anahisi zaidi ya Zoom ya ofisi.
kuna kitu.
So stress yake anasema anaomba watu warudi kwa ofisi.
D. D, wacha nikwambie, wakati uko na uhusiano na mtu na ni illegal, you're a married man na uko na kitu na mtu labda ofisini, kama kuna mtu mwenye jina yake haitawahi kuja kwa mdomo yako nyumbani, kwa meeting, wapi, ni huyo mtu unaificha kabisa.
Yes. Yes. Speaking from experience? Hii inakuja na tajriba.
Siku yenye utaichukua simu ya mzee yako, hii kitu yenye wamama wanapenda kufanya, uscroll. Please note, zile messages utakuta hapo ni messages yenye hana problem ukiona.
Alishafuta.
Message yenye ako na problem ukiona, anasomanga kama amedelete. Yeah? So when you find Diana, when you find Rose, when you find Alice kwa message yake na amemuita, "Hey babe, mpango wa leo ni aje?"
Amna lolote. Yes.
Please note that hata ukipigia Alice umwambie, "Wewe na bwana yangu mmefikishiana wapi, babe?"
Yes.
Atakwambia, "Babe, jamani, ni jina siku hizi inatumika tu." Ilikosa maana kabisa. Mtu asikuite babe ufikiri ati ako na kitu anataka kwako. No, iko tu kwa babe,
And on that note, akina mama, wachana na simu ya mzee, ni kama vitunguu. Utalia tu.
nitakutoa machozi bure.
Itakuliza, ni kama vitunguu. Wacha ilie mpaka izimike.
Kwa hivyo huyu mzee mwenye unamsikia akitaja Diana kwa nini, kwa Zoom meeting zake, hana kitu yoyote na Diana, na angekuwa nayo Diana angekuwa amefichwa kabisa.
Yes. All right.